Miguna Miguna. Wacha nianze hivi. Kuna hii swala la Goonism. Goonism hivi sasa yani kumalisha, yani ili Goonism iweze kuisha katika nchi ya Jamhuri ya Kenya sio rahisi vile. Kwa sababu gani? I don't, yani hata sina, nashangaa wenzangu wanalaumu Rais William Samoei Ruto.
Yeah.
Mimi nashangaa tena sana. Wakati mnalipwa kule vijijini kule mnakotoka, Ruto mnataka Ruto wafuate mpaka mahali mnavyoishi. Hii swala yale ambayo inakuja kwenye akilini mwangu, hii ni kwa sababu gani? Wale wabunge ambao wako kwenye viti hivi sasa, wasikia? Hao wabunge wamegundua kwamba walifunikwa na Raila Odinga na walizoea, wasikia? Walizoea, walikuwa wanabeba mkono juu fulani hivi na hivi. Sasa wamegundua kwamba Raila hayupo, wasikia? Sasa wanatafuta mbinu vile watakayezuia wale wenzao ambao watakayewania viti mbalimbali, wasikia? Using mandugu zangu ambao wako jobless, wasikia? Badala ya hao wabunge ama hao viongozi kuempower hao vijana, wanatumika vibaya kwa kufanya nini? Kwa ugunizo.
Ugunizi.
Unaelewa? Sasa wewe waja hapa unalaumu William Samoei Ruto for no reason, by the way.
Akili mbovu kabisa.
Unaona? Na hii inatumika wakati wowote. Si ni kwamba si imeanza leo. Wasikia? Si imeanza leo. Hii wakati siasa muda yani hivi sasa lazima utakuta kwamba fulani oh hivi na hivi, ushaelewa. Kwa hivyo mambo ya goonism ni wewe mwenyewe. Ni ujichunge mwenyewe, uwe umeitiwa shilingi 1,000 ama 2,000, ni wewe ukatae.
Yeah.
Ama mkubaliane iwe ni 500,000, ambapo hata wao wenyewe hawatakubali kufanya nini? Kupeana hizo.
Kupeana.
Wasikia? Haya, jambo lingine mimi nataka niseme hivi. Swala la infrastructure, William Samoei Ruto amefanya mengi. Na juzi niliwaambia kwamba nilienda zangu kule bara kwetu Homa Bay. Badala ya kupitia hii barabara ya Mai Mahiu, kuna hii barabara nyingine ambayo imetengenezwa hapo, wasikia? Barabara imetengenezwa kuanzia hapo unateremka hivi kidogo kwenda kama mtu ambaye yuenda Naivasha, unapasua, wasikia? Barabara imetengenezwa hapo hivyo. Barabara mpya. Hiyo ni kumaanisha kwamba William Samoei Ruto ana akili ndefu, wasikia?
Yeah.
Na uzoefu, wasikia? Kwa kuwezesha Wakenya wafanye nini? Unajua wale ambao wanatumia barabara sana ni sisi. Wajaluo, Waluhya, Wakisii ndio wanatumia barabara sana sana kwenda kule. Wewe waja hapa hivi ati sijui nini. Sasa wewe mwanzo unatuambia Sifuna. Haujatupatia manifesto ya Sifuna. Hujatuelezea kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atamwezesha chukua hiyo kiti cha urais, ni nini na nini ambayo atakayefanya nini? Atakayefanya ama kutekeleza katika taifa la Kenya.
Alisema atabomoa.
Na nimesikia hata leo pia nyinyi mnatuimbia Sifuna, na nimeona wameanza kusumbuana na Salasya. Wabukusu wameanza kushana maneno na nini Wanyore na sijui wa nini. Wale wa Kakamega wamekataa Sifuna. Wanasema kwamba sisi tuko imara kama simba.
Ndio.
Sasa
Kakamega hatutaki opposition.
kama nyumba yenu yenyewe imebomoka tayari.
Kakamega
Waluhya hawaelewani. Sasa mnatuambia Sifuna, sisi tutawafuata kivipi?
Waluhya tuta.
hatutaki opposition.
Urongo mtupu bwana. Hiyo hatuwezi kubali.
Kakamega hatutaki opposition.
Sasa hii hizi stadium sababu tunazo, stadium ni ngapi? Ni mbili. Kuna Nyayo Stadium na kuna Kasarani Stadium. Hizo ni zile zilitengezwa na Moi.
Moi.
Wasikia? This time round tumekuwa na Atalanta
Atalanta Stadium.
Tengeneza stadium.
Stadium.
Na kuna Garissa na Garissa.
Wasikia? Wasikia? Hizi stadium zimetengenezwa na Bwana William Samoei Ruto. Hata hamna haya mmoja hapa tunasema tumelipwa. Tumelipwa nini?
Ni unashangaa wana haya.
Ni wewe nini? Uamuke asubuhi na mapema, urauke, uende ujitafutie mwenyewe.
Uende kazi. Yes.
Ruto hawezi kuleta chakula kwa nyumba.
Haizi kuletea.
Wasikia?
Environment.
Hata mwanishangaza, yani umenikera bwana.
Wana adabu.
Order, member.
Wasikia? Kwa hivyo
Mr. Speaker is pointing at Mr. Justice.
Order, member. Order, kidogo. Order, member. Member.
Huyu ni tumbo lilisolishiba.
Order, order.
Personal.
Order, order, order. Member, according to my time, you've already taken 4 minutes.
yes. Ni 4 minutes.
Na it was 3.
Na wale wamechukua 10 minutes.
Unajua huyu ni Mswahili.
Ule tulikuwa tuna debate on something that is actually was questioned.
Haya, wacha tulikamilishe basi.
30 seconds. Yeah.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Nasikia mambo ya Aisha Jumwa. Wengi ambao pengine hawajateremka kwenda kule Mombasani hawakifahamu yale inaendelea kule Mombasani.
Aisha Jumwa mwanzo hana lolote, usidanganywe na mtu.
Amekataliwa, amekataliwa
Yule ni mwana Kilifi, wasikia? Na yule hajawahi, nafikiri yule alikuwa anatoboa wakati wa Raila Odinga, na hivi sasa tunavyozungumza hana lolote, wasikia?
kabisa, hana chochote
Kwa hivyo mambo ya Aisha Jumwa hiyo ni sawa, wacha kama ni kwenda aende kule.
kabisa.
Alafu mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka pia ameonekana kule State House,
Otherwise, order member, order member,
Wacha amalizie, it's
ameonekana State House.
order, order
very important.
Eh.
Wacha amalizie, ni important.
member, order, order member. According to time, tafadhali naomba tu kesho discussion.
Ni sawa.
Haya.
Hey, speaker, kitu yake ni important.
Haya.